Alaihi wasallam alifatwa na mmoja katika maswahaba zake akaulizwa, ya Rasulullah, man ahabu nnasi ila Allah, ni mja yupi anayependeza mbele ya Mwenyezi Mungu? Akasema, ahabu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnasi, kwamba mtu anayependeza mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye manufaa na watu. Hali ambazo mtu kama akiwa ni Muislamu, mtu muumini atakiwa kuwa nazo, ya kwanza tumeambiwa inaitwa apathy, yani kule kutokujali. Muislamu hatakiwi kuwa na hali hii. Hali ya pili inaitwa sympathy. Hii ni hali ya kuwa mtu anapatwa na shida, alafu kwa ile shida yake wewe ukawa unaingiwa na huruma, lakini hutoi msaada wa aina yoyote. Hali hii ni nzuri, lakini katika dini yetu haina maana yoyote, kwa sababu unakuwa unaingiwa na huruma alafu hutoi msaada wa aina yoyote. Kwa hivyo hali mbili hizi Muislamu hatakiwi kuwa nazo. Ndio maana yule bwana alipokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ahabu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnasi, kwamba mtu anayependeza mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye manufaa kwa watu, kwamba akimuona mtu akiwa na matatizo fulani anamsaidia. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wasururu yudkhiluhu ala muslim, na furaha, yani Muislamu kumuingizia furaha mwenziwe, Muislamu mwenzake. Hili ni jambo ambalo linapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hali ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo inaitwa empathy. Yani hali hii ni ile hali ambayo mtu anakuwa na shida na matatizo, na wewe ukawa una uwezo wa kumsaidia, na kisha ukawa ukamsaidia kwa ile hali yake aliyokuwa nayo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoendelea akasema, sururu yudkhiluhu ala muslimin, ni furaha Muislamu kumwingizia Muislamu mwenzie. Na akaendelea akasema, wayakshifu anhu kurbatan, na kumuondolea matatizo, au tatrudu anhu ju'an, au kumfukuzia kabisa njaa, sio kumuondolea. Yani kama una uwezo unampa mtu mtaji, anafanya biashara ili aweze kuondoka na ile dhiki na lile tatizo la njaa, yani mfukuzie kabisa. Kwa hivyo Muislamu ambaye anapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu ni anfa'uhum linnasi, yule mwenye manufaa na watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi waja wake tuwe ni miongoni mwa wanaowasaidia ndugu zao Waislamu, na tuwe ni miongoni mwa Waislamu wenye manufaa kwa watu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.